Tukaingia kwa wananchi sasa, wasio na chama, kwenye chama cha upinzani na wale ambao sisi hatuelewi chochote, lakini tunaenda kufanya nini? Kupiga pambano, tukapita huko. Sawa? Hapo wananchi wametuamini. Sasa hapo ni wananchi, sio wanachama hapo, hapo ni wananchi. Sawa jamani? Na ukiaminiwa na mwananchi, umeaminiwa na nani? Na mwenye. Wakristo tunasemaje? Mamlaka? Hebu mseme Mkristo mmoja aseme hiyo.
Kila mamlaka yote imetoka kwa Mungu.
Si ndio jamani? Kila mamlaka yote imetoka kwa Mungu. Kwa hiyo tumeaminiwa na Mwenyezi Mungu, sawa? Sasa sisi kiutaratibu wa kiulimwengu, sawa? Kabla hatujaanza kufanya yale ya kuwatumikia wananchi, lazima tule kiapo, sawa? Cha kutoa ahadi, si ndio? Kiapo ni ahadi, kwamba natoa ahadi.
Tanzania. Jamani, kwa kweli kwa leo hatuna maneno mengi. Neno kubwa ni hongereni kwa kazi ya mchakato huu wa uchaguzi, na leo wote mmefanikiwa kuingia hapa, ndio maana leo tunakula kiapo. Kama alivyosema mwenzetu, ni mchakato mkubwa, na haswa kwa sisi tuliokuwa hapa mamlaka ya mji mdogo, kila mmoja, hakuna uchaguzi ambao ni mrahisi. Usidanganywe na mtu kwamba uchaguzi wowote ni mrahisi. Kila chaguzi, kwa sababu huwezi kujua moyo wa mtu una nini. Geze sana, mmeaminiwa na wananchi kwa kura nyingi, kila mmoja ameshinda. Ukishinda kwa kura moja ndio ushindi.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamani, leo hatuongei sana. Kwanza ni kuwapongeza, tuwapongeze kwa dhati kwa ushindi mnono mliopata. Haikuwa rahisi, lakini mmeweza. Hongereni sana.
Nafasi tena, asilimia kubwa tunawapongeza kwa kweli, kipekee na mimi nawapongeza sana. Kama walivyotangulia kusema wenzangu, mchakato haukuwa rahisi. Kwa Mirerani tulikuwa na vyama, lakini hata huko kwingine kulikuwa na chama kimoja, lakini mchakato.
Naitwa Rais Rombo Siria, ni mwenyekiti wa kijiji cha Kandasekera, mwenyekiti mpya, maana mwenyekiti mteule anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Na vitu ambavyo kimsingi natamani wana Kandasekera wategemee kutoka kwangu, kwanza wategemee mapinduzi makubwa ya kiuongozi, kwamba nitahakikisha mimi kama kijana niliyechaguliwa kwa kuaminiwa na wazee, kina mama, vijana, kuhakikisha kwamba kwenye kipindi cha uongozi wangu nitajitahidi kwamba wale watu wote wazima kwa wadogo na umri wa kati, nitahakikisha kwamba tunakuwa kitu kimoja katika swala zima la kuleta maendeleo ndani ya kijiji changu cha Kandasekera na Shambarai kwa ujumla.
Naitwa Gadi Msuya, mwenyekiti wa kitongoji cha Cairo. Kilichosababisha nikapata nafasi ya kuongoza na kuwatumikia wananchi wa Cairo ni kuna mambo mengi, lakini la kwanza kuna uchimbaji wa korongo lile la Mto Pangani ambalo lilikuwa na shida kuleta mafuriko katika mtaa wa Cairo au kitongoji cha Cairo pamoja na Kisimani.
Naam. Mkuti Kilusu Laiza ni mwenyekiti wa kijiji cha Kilombero. Kimsingi ni washukuru wananchi kwa kunichagua kwa kura nyingi sana. Ni heshima kubwa. Nadhani ni mema niliyowafanyia na mengi pamoja na msuguano wa kisiasa, lakini wao wanatambua kana kwamba nini nilichowafanyia. Wao wanajua kilichoko ndani yangu. Kwa hiyo kimsingi na deni kubwa sana la kuwatendea mema na kujaribu kumaliza changamoto walizokuwa nazo kwa kipindi hichi cha miaka 5 niliaminiwa tena. Asante.
Agustino Idi ni mwenyekiti wa kitongoji cha Makao Mapya, kijiji cha Kilombero. Nawashukuru wananchi wangu kwa kunichagua kama mwenyekiti wa kitongoji kwa awamu nyingine ya pili chini ya mwenyekiti wangu wa kijiji, na hapa kwamba kazi itaendelea. Asanteni sana.
Nimerinyo Lekinyei Mole na nawashukuru wananchi wote wa Chama cha Mapinduzi kwa kuniamini na kuendelea kunichagua ili niweze kuendelea kupambania haki yao. Nawaahidi kwamba ahadi zote nilizoahidi ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi nitatekeleza, na ni kwa vitendo na sio kwa maneno.
Ile umepewa mamlaka hii si kwa ajili ya kwako wewe mwenyewe, ni kwa ajili ya kutimiza mapenzi ya nani? Kupatanisha wale ambao walikuwa hawaelewani, Mungu waweze kuondolewa uchungu, wafarijiwe, na pia kuendeleza maendeleo yale ambayo wenzetu waliendeleza wakafika mahali fulani. Kwa maana nyingine, lazima tuwe na msingi wa pamoja, lakini katika misingi ile ambayo ni ya haki na ile misingi ambayo ni ya kujenga undugu na umoja. Kwa maana nyingine niseme hivi, nyie wote niwapongeze.
Kwa ameshazungumza. Kwa hiyo Nami niseme nawapongeza sana sana viongozi kwa ushindi mkubwa mlioupata. Haikuwa rahisi, lakini mmepita. Na kipekee mimi nitoe shukrani kwa Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwezesha mchakato huu kuwa mchakato huru na wa haki. Na kwa kweli sisi tuliopita na tuliokuwa tunashuhudia tumeona jinsi ambavyo mchakato ulikuwa unakwenda kwa haki, na hata mwisho tumshuhudie Mwenyezi Mungu kwamba nilifanya hapa nikafika hapa. Haitaleta maana kama tumekaa kwa miaka mingine mitano halafu hakionekani kile ambacho tumekifanya. Yake kwa mujibu wa kiapo ambacho atakila hapa kwenda kuwaletea wananchi maendeleo, ili miaka mitano hii itakapokwisha useme kwamba nimeacha alama fulani.
Kile ambacho anakuwa amekiapa na kukiahidi. Sawa? Na wamepewa fomu.
Naapa kwa dhati kwamba nitaitumikia Jamhuri ya Tanzania
Baada ya kuapa mnaweza mkakaa.